Aliokolewa na wazee wachache pamoja na polisi baada ya kuvamiwa na umati uliojawa na ghadhabu kwa madai kuwa mwizi. Hii ni baada ya kupatikana kwenye duka la nafaka akiwa amejificha baada ya mwenye duka kutoka kwenda msalani. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo la Panai huko Kitengela, polisi walipojaribu kumwokoa mshukiwa mwanamke kutoka kwa umati uliojawa na hasira. Umati huo ulikusanyika baada ya habari kuenea kuwa mshukiwa alinaswa akiiba kwenye duka la jirani la nafaka. Maafisa wa polisi waliovalia sare za kawaida walikuwa na wakati mgumu kumwokoa mshukiwa kabla ya kufanikiwa kumwondoa kwenye umati huo.
Amekuja kwa duka akanunua soda. Wakati amenunua soda akanipea 1000. Hii 1000 nikamwambia sina change, akarudisha chupa. Wakati nilikuja kumrudishia change, akaniambia hiyo change ile nitafute. Nikamwambia mimi sina change. Akanishika mkono. Kunishika mkono nikaangukia kwa hii maragwe. Kuangukia kwa hii maragwe akanisukuma ndani, akapiga huyu jamaa. Kupiga huyu jamaa akaanza kuambia huyu jamaa ati amenipata ndani. Wakati alikuwa amenisukuma ndani akaanza kusema kwa nini nileta watu wa kanisa kwa duka yangu. Mimi nikamwambia hao watu ni watu wa kanisa wangu, kwa nini? Ama hapana, mbele ya msiku kuwa huko chini. Eh? Yeye mwenyewe ndiye amenisukuma hapa. Na hiyo 1000 yenye nimemrudishia akakataa.
Mwanamke huyo ambaye anamiliki duka lingine karibu na duka hilo anasemekana aliingia katika duka la jirani alipokuwa ameenda kwenye chumba kingine kabla ya kunaswa akiwa mvunguni mwa kitanda. Katika tukio hilo la kushangaza, mwanamke huyo alikuwa amepita dukani kwa kutumia mlango mdogo wa kuingilia chumbani. Mmiliki wa duka hilo la nafaka alidai alisikia kelele chumbani kabla ya kumshika mwanamke huyo akiwa amejificha mvunguni mwa kitanda na kupaza sauti.
Nilikuwa nimeenda msalani, yani niliuzia customer, ikafika wakati nikaenda msalani. Venye nilienda msalani, kuna venye nilirudi kutoka kwa msalani, nikikuja kuingia na hapa ndani kunawa mikono, nikapata mtu chini ya kitanda. Sasa alistuka kuniona. Sasa akaanza, mimi nimefikiria ni mwizi. Ama ni mambo yake alikuwa anafanya mambo yenye siwezi sema ni gani.
Umati huo wenye hasira ulitaka kumvamia mwanamke huyo, ila wazee wachache waliwaomba wenzao kutochukua sheria mikononi mwao. Walimfungia mwanamke huyo ndani ya chumba cha kulala wakingoja polisi kuingilia kati. Wakazi wengine walisema kuwa hawawezi kuruhusu tabia ya wizi kuendelea na ndiposa walitaka kumpa kichapo cha mbwa.
Elewa the root cause ya mtu, usianze kumjaji na kumlaumu na kumsema ila tumupige sababu amepatikana kwa mtu. Vile tuko hapa, hujawahi kupatikana kwa mtu accidentally.
Nini alikuwa anafanya chini ya kitanda ya mtu? Eh? Surely alikuwa anaenda kufanya nini? Ni akipewa hizi maduka zote, customer wote atawaweza? Hataweza. Eh? Sitasema ni mwizi juu sijaona ameniibia mtu. Eh? Lakini ni nini alikuwa anafanya chini ya kitanda ya mtu?
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.